Nilijenga ndoto kwa mikono yangu, lakini upepo kazipeperusha mbali. Nilioamini wakageuka.
Hivi Soti ananichukuliaje?
Peke yangu machozi.
Ananiona mimi boyeti?
Siku ni mrefu kuliko kawaida.
Sasa ngoja nimuoneshe. Ili ajue watu tumepinda na tumepinda na tukapinda tena yani.
Nikiuliza kwa nini mimi, jibu linabaki kimya moyoni. Nitaendelea kutembea.
Yes, hello. Kituo cha polisi hapo. Mimi ni raia mwema nazungumza kutoka mtaa wa Sabasaba. Asante. Naomba kuripoti taarifa za ulaghai na udanganyifu. Kuna jamaa anaitwa Soti anawalaghai watu kwa kutumia kivuli cha upasta. Ndiyo, anaishi mtaa wa Jipange, nyumba namba 15, geti jekundu. Sawa, nashukuru pia. Karibu. Ah. Pingo ubaya ubaya, Soti sikayataka. Acha na mimi nimuoneshe namna wanacheza michezo hii ya wakubwa. Acha mimi upuzi utapeli hapa.
Pole, usiku unasimulia siri.
Ah, mjomba, mjomba. Karibu sana jomba.
Asante sana.
Ni mwaka yani wewe ni mwaka hadi mwaka mara moja kuja kwangu. Kuna nini?
Hapana mjomba, sema ni majukumu ya hapa na pale, lakini huwa nakujaga.
Yeah. Sio Krismasi, sio mwaka mpya, lakini huko kwangu kuna namna, kuna namna mjomba.
Ni kweli mjomba, kama unavyoniona hapa, huu mguu wangu kufika hapa, nina changamoto moja mjomba wangu, na unafahamu mjomba ni mama.
Umeanza kunitukana?
Ah, hapana, sikutukani, lakini ndio uhalisia wenyewe.
Mama wapi? Sina maziwa mjomba. Au kwa sababu nimezaliwa na mama yako, alafu kwa sababu mimi ni last born wa mama yako, ndio nitanie unavyojisikia mjomba. Tunatukanana mjomba.
Anyway mjomba, hatupo hapa kimasiara.
Sawa.
Sawa. Mjomba, nilikuwa naomba unisaidie jambo moja. Unafahamu pale fika nakaa na dada yangu na ni mgonjwa. Nimepata dharura mjomba. Natarajia kutoka nje ya hapa na siwezi kumwacha dada yangu peke yake pale, hana mtu wa kumtizama. Naomba ukamchukue ili uje ukae naye hapa.
Dharura? Dharura gani mjomba? Na unaenda wapi? Maana vijana wa siku hizi au usharibu.
Mjomba, nakuelekea sipafahamu, lakini hii yote natoka hapa kwa ajili ya kwenda kupambania matibabu ya dada yangu, nikiwa na maana kwamba nikatafute pesa ili niweze kumtibia dada yangu.
E Mungu, kwa kweli dada yangu aliwafundisha upendo jamani. Lakini anko, ni kweli unaondoka, na kama unavyojua hali yangu ya maisha, hivi nitaweza kukaa kweli na mpwa wangu nikamtimizia yale mahitaji yake ya muhimu na hali aliyokuwa nayo kweli yangu?
Mjomba, mi na imani hakuna kinachoshindikana. Na kuhusu hali ya kuwezesha katika kipato au kumtimizia mahitaji yake, nitakapokuwa huko, chochote kitu nitakachokuwa napata kidogo kidogo nitakuwa natumieni nyinyi ili muweze kukimu mahitaji madogo madogo ya hapa nyumbani. Mjomba, naomba unisaidie kwa hili.
Mjomba, huu mtihani unaniachia, lakini usiwe na wasiwasi. Kesho nitakuja kumchukua, nitamleta hapa nyumbani. Cha msingi nenda ukapambane mjomba, usiende kule ukajiunga na vikundi vya hatari mjomba, bado tunakuhitaji. Lakini pia akija hapa nyumbani, tutakachopata atakula, tukikosa tutalala mjomba. Kwa hiyo wewe usiwe na wasiwasi mjomba.
Kwa hilo mjomba, mimi nikutolee wasiwasi kabisa. Mimi nakuahidi hakuna kitachoshindikana. Lakini pia nikushukuru sana mjomba wangu. Mimi naomba nikuache nijiandae kwa ajili ya safari ya kesho.
Sawa, haina shida mjomba. Mimi nipo, mimi nipo hapa. Kwa hiyo ukiwa na shida, changamoto, ukipata changamoto nipigie mimi, nitakutafuta mjomba.
Hamna shida mjomba wangu.
Ndio maana tunasema mjomba ni mama.
Sawa, hamna shida.
Mama ameondoka, lakini ndio baki na mjomba. Tena mjomba mdodo.
Sawa, hamna shida mjomba.
Sawa.
Ila hapo kwa mjomba ni mama. Sina maziwa. Mjomba, ngoja nikatoe mbuzi zangu pale mjomba. Wewe tunaenda.
Hamna shida.
Haya mjomba. Fika salama.
Baki salama.
Sawa mjomba.
Na, sawa.
Haya.
Agnesi, mi sio mkaaji kabisa, ila nimeagizwa na mwenyekiti wa chama nikufikishie taarifa kuwa una muda mrefu sasa huhudhurii kwenye chama na unadaiwa hisa nyingi. Hivyo wanachama wamedai kuwa kama itapita wiki 2 haujaonekana watakufuta kabisa kwenye chama na hautodai chochote kwa sababu wewe ndio umeshindwa mwenyewe. Ni hayo tu, mi ngoja nikuache.
Hebu hepi kaa shoga yangu. Ni kweli najua kila kitu, najua kabisa kwamba nadaiwa. Kama nilivyokuambia toka awali, mimi nilikuwa na changamoto za kifamilia, lakini namshukuru Mungu sasa hivi changamoto zimeisha. Kwa hiyo wala wale wanachama wasio na wasiwasi, wiki ijayo nakuja kulipa madeni yote, na pia nitakuwa naendeleza kama kawaida kucheza hisa. Kwa hiyo hata usiwe na wasiwasi shoga yangu. Wewe ukienda mwambie mwenyekiti wasinifute.
Lakini Agnes, una mambo wewe. Nakumbuka siku ile tulivyokutana pale uliniambia kuwa umetoka kuuza nyumba yako ili kunusuru ndoa yako. Leo tena hapa unaniambia kwamba Mungu ndo ametenda miujiza. Sikuelewi, yani imekaaje hiyo yani?
Ni kweli kama nilivyokuambia, nyumba niliiuza kwa ajili ya kuandaa sadaka kwa ajili ya pasta aliyekesha siku 14 mlimani akiombea ndoa yangu. Namshukuru Mwenyezi Mungu na nimefanikiwa, ndoa yangu ina amani kabisa. Sasa hivi sina shida yoyote mimi na mume wangu ndani.
We Agnesi, ina maana unataka kuniambia zile changamoto zako zote zimeisha? Hebu niambie ilikuwa ni changamoto gani? Maana siku ile uliniambia kuwa zikiisha utanielezea.
We acha tu shoga yangu Hepi, kwa nilivyokuwa nimefikia nilikuwa naona kabisa nimeenda kushindwa, yaani maana yake kufeli, lakini kwa vile Mungu mkubwa, na ndio nakwambia hivi, mwacheni Mungu aitwe Mungu, baraka zake zikajizihirishia zenye, na mpaka sasa hivi amani tele.
Yaani Agnes, mbona sikuelewi? Kwani ulikuwa na shida gani? Maana naona sasa hivi kidogo sio poa.
Yaani kuambie Hepi, mimi humu ndani na mme wangu hatukuwa na amani kabisa, mpaka ilifikia hatua mme wangu akataka kuoa mke wa pili, lakini nilipambana hey, mpaka sasa hivi amani ipo. Mimi na yeye ni pika pakua, hadi kanisani sasa hivi tunaongozana, huwezi amini.
Shogangu, ulikuwa umemkosea nini shemeji yangu? Na umetumia mbinu gani mpaka kumweka kwenye mstari? Au ndo mambo yetu ya sangoma nini eh?
Lakini Hepi, hai, una vituko kweli. Sangoma kitu gani ndugu yangu? Ni Mungu tu ndo amenisaidia kupitia upako wa Pastor Soti. We acha tu, huwezi amini, kakaa siku 14 mlimani anaiombea ndoa yangu. Mungu naye akajibu maombi yangu, amani kapatikana ndani mpaka sasa hivi ninavyokuambia. Tunakula tu mwenzangu.
Agnesi, Una mambo wewe. Ila sawa, mi ngoja nikuache, maana nachelewa kwenye kikundi.
Ah, shoga yangu wepi, karibu tena, usiache kuja kunitembelea siku nyingine.
Asante.
Ila sasa waambie hao viongozi wa chama, wiki ijayo niko mzigoni kama kawaida, naendeleza.
Sawa shogangu.
Haya, karibu.
Asante.
Pole. Usiku na
Dada, nashindwa hata nianzie wapi, japo inaniuma, lakini sina budi. Dada, naomba mimi nikuache, napaswa kutoka ili nikatafute.
Kaka, unatoka unaniachaje mimi? Na vipi kuhusu matibabu yangu?
Wakati mwingine unatabasamu,
Dadangu,
lakini moyo
inaniuma, lakini sina jinsi.
Matatizo.
Kuna kikazi nimekipata huko, naenda kupambana, lakini kuhusiana na matibabu yako usijali. Nikifanikiwa katika hiyo kazi naenda kufanya, narejea kwa ajili ya kutibia. Na kuhusiana na swala la kubaki wewe hapa, nishaongea na mjomba wangu, nafikiri atakuja kwa ajili ya kuchukua ili uende kwake. Sawa.
Kaka, mwanzoni niliambia kuna pesa utaipata hivi karibuni, na leo unaniaga unaondoka, au ndo nimekuwa mzigo kwako ndo unanikimbia?
Dada, nani kasema hivyo? Mimi naanzaje kukuchoka dada yangu? Unafahamu fika mimi nakupenda kaka yako. Ni kweli mchongo ulikuwepo, lakini mambo hayakwenda kama nilivyotarajia, na ndio maana napambana kutafuta mchongo wowote wa kufanya ili nihakikishe na kutibia dada yangu mapema, na ndio maana nikwambia natoka kwa ajili ya kwenda kupambana, na hii yote ni kwa ajili yako dada yangu. Mimi naanzaje kuchoka dada yangu? Wewe mwenyewe unafahamu fika wewe ndio kwangu na wa kipekee, ndugu yangu ninayekutegemea. Naanzaje kutelekeza?
Kuaga ahadi zikayeyuka kama barafu juani.
Sawa kaka yangu, mi nakuamini wewe na nakuombea ikawa heri huko unakoenda, japo sijajua unaondoka lini na mjomba anakuja lini.
Dadangu, sina muda tena kupoteza, kwa sababu nikisema mimi nipoteze muda, hali yako ndio inazidi kuwa mbaya. Yaani hii leo hii mimi ndo naondoka hivyo, na siku hii hii ya leo tulikubaliana na mjomba aje kukuchukua. Sawa dadangu?
Sawa kaka.
Haya, ngoja sasa nikunyanyue kurejeshe ndani.
Ni daraja la kunifikisha kwenye ushindi. Matatizo yamenifanya niwe imara, naamini kesho yangu itang'aa kuliko jana. Matatizo yatapita, machozi yatakauka, na moyo utapata amani. Matatizo si mwisho wa maisha.
Bye kaka, lakini tambua kuwa umeniacha naumwa, usinisahau.
Usijali dadangu, hicho kitu hakitokaa kama kitokee. Naanzaje kufanyia vitu kama hivyo wakati wewe ni dada yangu mmoja na wa pekee? Dadangu, niombee huko niendako nifanikiwe. Sawa dadangu?
Sawa kaka.
Pole. Usiku nasimulia siri kilikoficha mchana, roho inali
Wewe Igonga naye yuko wapi?
Uko chini ya ulinzi. Jisalimishe mara moja, nitaimwaga damu sasa hivi na kupasua kichwa ukileta ujinga.
Mimi ni pasta. Wewe ni nani unakuja kuninyoshea bastola mbele ya nyumba yangu? Umeruhusiwa na nani?
Naitwa Kamanda Edward Machuza kutoka kituo cha kati. Unatuhumiwa kwa kosa la kufanya utapeli kwa kujichumia mali kwa njia za udanganyifu.
Kamanda, lakini haya yanazungumzika kamanda. Tunaweza tukakaa chini tukaongea na hili jambo likaisha. Afande, tusaidie. Yanazungumzika haya afande.
Kaa kimya. Unataka kuongeza kosa juu ya lingine? Haya, mkono juu. Geuka nyuma.
Afande, nione huruma afande.
Geuka nyuma, nasema geuka nyuma.
Lakini siko peke yangu, hii kazi tunaifanya tukiwa wawili.
Utaeleweka huko mbele.
Na Kiboi naye tunashirikiana.
Anavaa joho, anaitwa baba, maneno matamu, mioyo inalala. Anagusa machozi kwa kicheko, anajaza vikapu, anapima maumivu kwa kilo za mkwanja. Anapita mtaa, wanainama wote, anasema baraka, anakusanya poche, anasema Bwana asema.
Anko, taratibu anko. Sasa anko, hebu sogea taratibu hapo ili nifunge mlango taratibu. Egemea hapa kidogo. Okay. Sasa anko, safari itakuwa ndefu lakini itabidi uvumilie kidogo na hali yako hii kweli da, ila tutafika tu, usiwaze anko wangu.
Watu wanalala njaa, upendo.
Sasa anko, mi na hii hali yangu nitawezaje kutembea mpaka stendi?
Kwa hiyo anko wangu usijali kabisa. Si unajua anko ni mama, mjomba ni mama, si ndio? Alafu mimi ndo mdogo wake mamako. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi. Pale mbele nimeacha bajaji. Kwa hiyo utajitahidi kidogo, utajikongoja hivyo hivyo kidogo kidogo. Tukifikia pale mbele unakaa kwenye bajaji stendi nyumbani, au unasemaje?
Hapo sawa anko, nilijua nitatembea mpaka stendi, nisingeweza kabisa.
Basi usijali. Sasa naomba twende stendi mara moja. Si unajua magari yetu haya. Hebu nishikie haka katakushinda kweli hata kama nauma. Nibebe hili kubwa. Ni kubwa hili. Uko na nguo nyingi sana eh? Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Maana hapa mjomba ni mama. Sasa nibebesha kipima joto leo anko wangu kweli yani. Taratibu taratibu. Taratibu taratibu.
Kweli ukidunda mlango, amani itakimbia chumbani.
Anko.
Yeah. Mchungaji wa kivuli, taa ya uongo, anaongoza kondoo kwenye
Inaonekana huyu mtu ametoroka. Naona mazingira yanaonekana hakuna mtu, lakini hata hivyo tutamkamata tu. Mkono wa serikali mrefu sana, tutamkamata tu.
Haya yana siri nyingi. Wakati mwingine unatabasamu, lakini moyo matatizo. Nilijenga ndoto kwa